10 popote ulipo, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Asubuhi Njema, na sasa tuko katika sehemu ya mwisho ya kipindi hiki ambacho ni udondozi wa magazeti, na anza na gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo linaandika Majaliwa ashtukia madudu bodi ya korosho. Habari nyingine inasema Magufuli aongoza kuagwa Masaburi. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe linaandika JPM aingilia mzozo msiba wa Masaburi, ataka familia iache malumbano, ukoo wapoteza ndugu wawili kwa wiki. Wanaodaiwa kuwachoma watafiti Dodoma kizimbani, Majaliwa ataka bodi ya korosho ifumuliwe. Mkurugenzi wa halmashauri kortini kwa kutishia kuuawa. Huyu ni Mkumbo wa Mkinga, anaitwa Emmanuel Mkumbo. Jambo Leo sauti ya jamii afya lenye linaandika dawa bandia za zua balaa za malaria za changia asilimia 45 ya vifo, watengenezaji wafananishwa na magaidi. JPM asa watoto wa Masaburi washikamane. Mkurugenzi wa wilaya kortini kwa kutishia kuwa trafiki yule, tumeona gazeti lililopita. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Magufuli atoboa siri ya Masaburi, ni kuhusu idadi ya wanawake na watoto waliowaacha, amaliza utata wa msemaji wa familia, Kikwete Lowassa uso kwa uso. Haya. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lowassa JK wateka msiba wa Masaburi, Magufuli azima moto utata wake wa marehemu. Habari picha hii inaonyesha Rais mstaafu Jakaya Kikwete akipeana mkono na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa walipokutana katika ibada ya kuuaga mwili wa meya wa zamani wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam jana. Jamhuri linaandika vihiyo wajitumbua, polisi walimu mambo magumu, maelfu wamegushi vyeti, wengi wanaacha kazi kimya kimya. IGP ukaguzi unaendelea, serikali yatumia NIDA usalama Oktoba mwisho wa ujanja. Haya, mawaziri wachambuliwa, wanaonekana hapo mawaziri. Haya, mhanga wa tetemeko auawa, soma ukurasa wa 12. Fikra ya kinifu Mtanzania, msiba wa Masaburi, JK Lowassa wakutana ni baada ya kuachana kwa mwaka mmoja wakiwa CCM. Rais Magufuli ataja wake wa Masaburi. Picha hii inavutia kwelikweli, tumeiona pia katika gazeti lingine pale, Rais mstaafu Jakaya Kikwete kushoto akisalimiana na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa wakati wa kuaga mwili aliyekuwa meya wa jiji la Dar es Salaam Dr. Didas Masaburi katika viwanja vya Karimjee. Mkurugenzi apandishwa kizimbani ni yule aliyemtishia trafiki. Haya basi la ua 10 watalii wanusurika. Habari Leo kuna alama pale zile walioiba makontena waanza kujisalimisha. Haya, 13 waburuzwa mahakamani kwa mauaji ya watafiti. Ajali ya basi ya ua 10 ya jeruhi 44. Chanzo ni mwendo kasi, tairi la mbele la pasuka, dereva apoteza fahamu. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, acheni kuleta bidhaa za chini ya kiwango zikiwemo pia zinazotengenezwa nchini. Hiyo ni kauli ya waziri wa viwanda, biashara, uwekezaji Charles Mwijage aliyotoa jana wakati wa uzinduzi wa sensa ya uzalishaji viwandani ya mwaka 2013 ambayo imeonyesha kuwa kuna viwanda 49,243 nchini, vingi vikiwa vidogo. Lakini yote hiyo lengo ni kuvilinda viwanda vya ndani dhidi ya bidhaa zisizostahiki toka nje. Pichani Rais John Magufuli watano kulia na Rais mstaafu Jakaya Kikwete kushoto kwake, wake zao Janet na Salma watatu na wapili kulia, kwa pamoja na viongozi walioko madarakani sasa na wazamani wakiwa wameinamisha vichwa vyao chini katika kumuombea aliyekuwa meya jiji la Dar es Salaam marehemu Dr. Didas Masaburi katika viwanja vya Karimjee Dar es Salaam jana. Kulia ni spika wa zamani wa bunge Anna Makinda. Picha ndogo ni jeneza lililobeba mwili wa marehemu Masaburi. Waziri aipangua bodi ya korosho, ateua wengine wapya 7. Na pale chini kuna habari nyingine inasema wanakijiji 13 wanaotuhumiwa kuwaua kikatili watafiti kizimbani. Michezo, tuanza na gazeti hilo la Daily News.
Samatta ateuliwa kuwania tuzo ya shirikisho la soka Afrika, mwenyewe afurahishwa, asema ni heshima kwake. Haya, Madina Idi ashika nafasi ya tatu katika michuano ya wazi ya mchezo wa gofu iliyomalizika Jumapili iliyopita katika uwanja wa Kitante, Kampala nchini Uganda. Haya, timu ya Moshi Halsa yatetea taji lake la michuano ya Nyerere ili ni la mpira wa magongo. Habari Leo, tuliponzwa na presha ni kauli yake Pluijm. Stand United ya achana na kocha wake. Mtanzania Ansi Pluijm afunguka kwa kesi. Kocha Azam aeleza kinachowamaliza. Kibonzo hapa. Huyu dada wako na jamaa hapa. Dada anaanza, kuna wakati sikupendi. Jamaa anauliza kwa nini? Dada anamwambia unaongea utumbo. Jamaa anamwambia changanya na ndizi upike. Haya, Jamhuri Kilimarathoni ivumbue vipaji riadha. Haya, Tanzania Daima linaandika nyota Yanga wajutia sare, sasa waelekeza nguvu zote Mwanza, Kichuya na siri ya Mafisango. Majira, cha kwanza pointi mahesabu baadaye, ni kauli ya Simba Sports Club kwa mujibu wa gazeti hilo. Haya, Jambo Leo linaandika hatima ya Pluijm Mwambusi kujulikana Jumamosi. TFF yataka Coastal ijieleze vurugu Mkwakwani. Kipisi, haya ni kibonzo hiki kipisi, kama ninavyokuambia kijamaa, yani ni kina kichwa kikubwa kamwili kadogo. Haya, ni mwamuzi anamwambia mchezaji, sipendaji ujinga mie, yaani ujiite Scorpion ni kuangalia tu uwatubue. Ah, Chris Katembo bwana, hii ulitoa wiki iliyopita bwana, mambo gani hayo bwana? Ah, haya twende Uhuru. Pluijm maji shingoni Yanga. Aya, amwanika Barthez Oxlade Ox wanamuita huyo, Chamberlain amtega Wenger. Aya, mzungu Azam abwatuka, Guardiola amtetea Aguero. Zanzibar Leo linaandika Jamhuri yaitolea uvivu shaba, polisi nyuki KVZ zafanya kweli kikapu. Tumalizie na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Bingwa linaandika Simba haina mpinzani VPL, Stand United wakikomaa kushangaza kama Leicester City ya uko England. Haya, kuna habari inayoambatana hiyo na hiyo habari Simba haina mpinzani inasema ukiamua kusema Simba mabingwa msimu wa 2016-17 bila shaka utakuwa hujakosea sana iwapo endelea. Ukurasa wa pili wa gazeti hilo. Haya, Yanga yaonesha dharau ya karne. Haya, soma hii umchukie zaidi Shiza Kichuya. Ndiyo habari za michezo, mnanifurahisha sana. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo, bahati yao Liverpool Man United hakuna mbabe. Bahati ya nani? Pata makala ya gazeti hilo. Haya, Manchester yaziburuza Madrid, Barca kwa umaarufu duniani. Na tumalizie na kibonzo kicha Mwagito. Huu ni mpambano wa ngumi. Huu mpambano ukiwaangalia hawa watu walivyo tofauti ni kama mbingu na ardhi. Huyo mmoja ni bonge la mtu, yani ni bonge la mtu kweli kweli. Aya, na ukajamaa kingine kama mtazamaji wangu, kama ulikuwa unapenda kuangalia zile za katuni zile za kina Betina, kaka jamani kama Betina. Mtu anayepigana naye ni kama John Cena. Sasa sikiliza huyo Betina sasa mfano wake anavyosema, nina hasira za karibu, naogopa nisije nikaua. Amejibu swali ambalo uliulizwa, Mwagito, mbona umeshika ulingoni wakati unataka kuanzisha pambano? Mtu anajibu, nina hasira za karibu, naogopa nisije nikaua. Asafikiria mtu kama Betina eti anasema anaweza kumuua mtu kama John Cena. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi ndo nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.